Wakati wote ifanye furaha kuwa kitu cha muhimu zaidi kuliko chochote katika maisha yako. Hebu jiulize kuhusu hili. Baada ya miaka 100, yaani mwaka 2123, wote tunaosikiliza sauti hii huenda tutakuwa tumeshazikwa, sisi pamoja na marafiki na familia zetu. Watu tusiowafahamu watakuwa wanaishi katika nyumba zetu ambazo tulifanya kazi kubwa na ngumu ili kuzijenga, na kuna watu watazimiliki mali zetu zote tunazotamba nazo leo. Hata utajiri wetu, yakiwemo magari na vitu vya thamani tulivyotumia fedha nyingi kuvipata, huenda vitakuwa vimegawiwa au kutapanywa na kuharibiwa na hata tusiowafahamu leo. Inawezekana hata uzao wetu wenyewe hautakumbuka sisi ni akina nani, au labda hata hawatakuwa na kumbukumbu kabisa juu yetu. Namaanisha kwamba kama ambavyo wengi wetu hatukumbuki chochote kuhusu bibi na babu zetu, ndivyo itakavyokuwa kwao. Hawatolazimika kutunza kumbukumbu zetu. Baada ya mwisho wetu kufika, tutakumbuka kwa miaka michache mbele. Baada ya hapo tutabakia kwenye picha katika kuta za nyumba zetu au magofu yaliyosalia. Miongo michache baadaye, picha za historia na matendo yetu zitafutika katika kumbukumbu zote, na labda hatutakuwa kumbukumbu yoyote. Ukitulia na kutafakari kwa siku moja tu na kujiuliza kuhusu maswali haya, utagundua ni kiasi gani hauna haja ya kuwa na wasiwasi kwenye zaidi ya asilimia 95 ya vitu vinavyokukosesha furaha kila wakati. Kama tutafikiri kuhusu hilo, itabadili mtazamo na vile tunavyochukulia baadhi ya mambo kwa uzito hata usiostahili, na wakati mwingine kutuumiza badala ya kutujenga. Itafanya tujione wepesi, hatuna mambo mengi ya kusumbuka nayo, tutafurahia maisha na kuyaweka mbali mawazo yanayotupotezea furaha au amani kila siku, wiki au mwaka mzima. Kumbuka, kama jambo linalokutatiza halina ufumbuzi wa kudumu na halitakuwa na maana kwako kwa miaka ya mbele, basi halistahili kukukosesha furaha hata kwa dakika 5 tu. Ishi sasa.